Na nisingependa kufanya mdhanie kwamba tunapokutana hapa pengine labda tuna mambo tofauti na yale ambayo tuko nayo, lakini majukumu ya msingi kama wizara ni upangaji wa ardhi, upimaji, umilikishaji, uthamini, usajili wa milki, ukusanyaji maduhuli yanayotokana na ardhi, usimamizi wa miliki kuu, utatuzi wa migogoro ya kiutawala, aidha kwa kupitia mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya au kwa kupitia katika taratibu ambazo tumeanzisha zile za kliniki ya ardhi. Aidha, ninatambua kuwa majukumu yote yamewekewa malengo ya utekelezaji ambayo yanatumika kupima ufanisi na mwelekeo wa huduma zinazotolewa na wananchi katika wizara. Natambua pia mnajua kwa nini wizara iliamua kuanzisha ofisi za ardhi za mikoa yote nchini mwezi Machi 2020 kutoka kwenye kanda tulizokuwa nazo 8 zilizopelekwa kwenda kwenye mikoa, na mfumo ambao ulianza kutumika mwaka 2008 kwa kipindi kile, kwa maana ya kanda zetu. Lakini lengo lilikuwa ni kusogeza huduma kwa wananchi, kuwapunguzia wananchi gharama za usafiri, kurahisisha utatuzi wa kero na migogoro ya ardhi na kuimarisha pia mfumo wa usimamizi wa utekelezaji wa majukumu ya sekta. Bado nina imani lengo hili bado halijabadilika, liko vile vile kama ambavyo serikali ilikusudia. Wakati natafakari kujua tutazungumza nini katika kikao hiki, na kwa uhakika mngetarajia tu leo msikie kuhusu mafanikio, changamoto na mikakati ya kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara. Sikuona sababu ya kuwa na hayo. Tumezungumza sana kwa muda mrefu kupitia vikao mbalimbali, na hivi karibuni tulikutana Arusha, makamishna wasaidizi wote, tulielekezana, tukapeana kazi za kufanya. Lakini katika ziara tunazopita, viongozi, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi wanapopita, kuna maelekezo tunayopeana katika maeneo yenu. Kwa muda ambao nimekaa katika wizara hii, nadhani huu ni mwaka wa 7. Kwanza nilikuwa naibu waziri na sasa toka Januari nilipoteuliwa, nadhani sasa nina miezi 8 ndani ya wizara hii kama waziri wa ardhi. Ninapenda kuzungumza masuala machache ambayo yanaathiri utendaji kazi, na hayo tunaelekeza nguvu zetu kushughulika nayo. Mengine katika hayo tutachukua hatua za haraka ili kufanikisha dhamira ya wizara ya kuwahudumia wananchi kwa ufanisi. Baadhi ya masuala ambayo nataka kila mmoja yajue na aelewe ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, kumekuwa na upungufu kwenye kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Hakuna ushirikiano mkubwa katika maeneo yetu ya kazi. Na kama nilivyoeleza hapo awali, mtiririko wa kazi wa wizara nimeutaja na kila mmoja anaufahamu, na umuhimu wa namna ya kuweza kufanya kazi za upangaji, upimaji, uthamini, umilikishaji na mengine kama hayo ambayo nimeyataja. Ushirikiano huu sio ule wa kubembelezana katika kazi, kwa sababu kumekuwa na kutoheshimiana, kutoaminiana na wale mnaowaongoza, aidha kiongozi mwenyewe kutokuwa makini, aidha kuogopa kubeba dhamana ya uongozi kama kiongozi, aidha kuogopa pia kulaumiwa wakati amepewa dhamana ya kusimamia mkoa. Ni lazima sasa ushirikiano ambao umekuwa ni wa kubembelezana ukabadilike. Ni lazima kutekeleza majukumu uliopewa ambayo yamewekwa kisheria. Vinginevyo hatuwezi kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama wizara katika kutekeleza majukumu yetu. Ninatambua wazi, Katibu Mkuu, hili umelizungumza sana tangu ulipofika wizarani, na mimi nikushukuru kwamba kwa kipindi kifupi ambacho umekaa umeifahamu wizara vizuri, na ndio maana maelekezo yako mengi unayatoa kwenda kwa watendaji walioko chini yako. Nimeanza kuyaona matokeo katika ngazi ya wizara, hasa kwenye makao makuu ya wizara, lakini kwenye mikoa bado kuna tatizo kubwa. Tatizo bado lipo kwenye ngazi ya mkoa na halmashauri zetu ambazo makamishna wasaidizi ndio mnazisimamia huko mliko. Huko kila mtu anafanya kazi kivyake, muunganiko haupo, na hali hiyo ndio inayozorotesha utoaji wa huduma kwa wananchi na ongezeko la migogoro wakati mwingine linakuwepo.
Na hii haileti tija kabisa na ni kinyume cha matarajio tuliokuwa nayo. Tulitarajia kamishna ambaye uko kule utakuwa kiunganishi kizuri katika kazi yako, utasimamia halmashauri zako ulizonazo kwa maana ya watendaji walioko pale. Lakini jukumu hili limeonekana kuna gap kubwa. Yawezekana kuna wengine mmepewa ukamishna lakini uwezo haupo au bado hamjaamini kama mmepewa madaraka hayo. Jambo la pili ni maagizo ya utekelezaji na maelekezo ambayo tumekuwa tukiyatoa mara kwa mara. Mara kadhaa kupitia vikao mbalimbali au kwa njia zingine rasmi na zingine zisizo rasmi, nimeelekeza masuala mbalimbali ambayo ningependa kupata taarifa zake kwa haraka na kuzifanyia kazi. Kwenye eneo hili sijaona uharaka na uthabiti ambao unatakiwa katika kutekeleza maagizo nayoyatoa. Mathalan, niliagiza ufanyike uhakiki wa mashamba yote na viwanja ambavyo vimetelekezwa, na nilitaka taarifa hii nipate tarehe 31 mwezi wa 7. Lakini bado katibu mkuu akawasogezea wiki mbili zaidi. Akasema ya kwamba mlete taarifa zenu inapofika tarehe 15 mwezi wa 8 2022, taarifa ziwe zimewasilishwa. Mpaka hivi sasa tunapoongea ni mikoa 17 tu ndio imewasilisha taarifa zake na mikoa mingine haijawasilisha taarifa. Sasa katibu mkuu nitataka katika hawa wajitathmini kama wanaweza kuendelea kuwa kwenye nafasi zao kama hawawezi kutekeleza yale ambayo tunayaagiza. Mikoa ambayo haijawasilisha taarifa ni mkoa wa Arusha, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Njombe, Shinyanga, Simiyu na Songwe. Mikoa hii haijawasilisha taarifa pamoja na maelekezo na deadline kuwapa, na bado wakaongezea wiki mbili, lakini bado hawajawasilisha taarifa hiyo. Hatuwezi kubembelezana katika kazi. Nataka taarifa sahihi na hatua zitakazokuwa zimechukuliwa kwa wale ambao hawakutekeleza maagizo ambayo tumeyatoa. Na kama tunataniana katika kazi, nadhani tutaanza kupeana taratibu za msingi kinidhamu, ni jinsi gani tuweze kufanya kazi zetu.
Ajenda kuu ambayo tutaijadili katika kikao hiki ni kuangalia changamoto ambazo tunazo katika utoaji huduma. Wapi tunafanya vizuri, wapi hatufanyi vizuri, sababu ni nini na nini kifanyike ili tuweze kutoa huduma zetu na ziweze kuridhisha matarajio ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, kama unakumbuka, tumekuwa na vikao mbalimbali vya wadau, na tulianza na wadau wenye mashamba makubwa, tukaja na wadau kwenye sekta ndogo ya milki, lakini pia tumekuwa tukikutana na wadau katika ngazi mbalimbali kuanzia vijijini na katika ngazi za juu. Na eneo kubwa sana ambalo limelalamikiwa na wadau wetu ni kutoridhishwa na utendaji kazi wa baadhi ya watendaji walioko kwenye wizara. Wengi wamekata tamaa, na ni juzi tu tumemaliza kikao na wadau wa milki. Wameweka bayana kwamba imefika mahali wanaamini kabisa kwamba kwenye wizara hii bila kumfahamu mtu au bila kutoa rushwa huwezi ukapata huduma. Sasa hii siyo taswira njema, sio taswira nzuri kwa wizara. Lazima tujitafakari kila mmoja kwa nafasi yake, tujitafakari kwa umoja wetu, tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukabadilisha taswira hii ambayo imejengeka kwa wananchi. Kwa hiyo pamoja na taswira hiyo ambayo imejengeka, tunategemea kwamba tukishafanya tathmini tutapitia mkataba wa utoaji huduma kwa mteja. Tutaangalia mfumo wetu wote wa utoaji huduma, tutakubaliana, na tukishakubaliana tutasaini na kila kiongozi aliyeko kwenye eneo hili ili kuhakikisha kwamba mkataba ule unazingatiwa na unaheshimiwa na utatumika kama kipimo cha utendaji kazi kwa kila kiongozi ambaye amekabidhiwa dhamana ya kusimamia watendaji walioko chini yake.
Lakini baada ya hapo pia tutapitia mkakati wetu wa ukusanyaji mapato ambao tumekabidhiwa na serikali ili tuone jinsi ambavyo tunaweza tukafikia malengo tuliyowekewa na ikiwezekana tuweze kuyavuka ili kuondokana na historia ambayo imekuwepo muda mrefu kwamba kila tunapowekewa malengo ya ukusanyaji wa mapato huwa tunakusanya kiasi na hatufikii kiwango kile ambacho tumepewa. Kwa hiyo tunataka mwaka huu tuweke historia kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyowekewa na ikiwezekana tuweze kuyavuka.